Hi guys, mambo vipi? It's me, your one and only Madam Etta. Na siku ya leo tuongelee kuhusu graphic design industry. Graphic design ni pana na ndani yake kuna fursa nyingi ambazo wewe zinaweza kuongezea kipato na kujenga brand yako. Hizi hapa ni fursa ambazo zipo ndani ya graphic design. Kwa kama unahitaji kujifunza graphic design au tayari uko kwenye industry ya graphic design, unaweza ukachagua ni eneo gani zaidi ubase ili uwe mbobezi au ujulikane kwamba wewe ni master wa eneo fulani ndani ya graphic design. Unaweza ukawa graphic designer ambaye wewe umebase kwenye social media marketing and advertising, yani ukawa social media and content designer. Ukiangalia sasa hivi kila mtu anataka kuwa content creator, kila mtu anataka biashara yake ionekane mtandaoni, yani biashara ya mtandaoni ndo ipo katika kilele, yani imeshikilia, yani sasa hivi, yani hata asiyejua kuhusu matumizi ya simu anapambana ajifunze namna gani ya kuposti, namna gani ya kutengeneza video ili biashara yake ipate wateja sehemu tofauti tofauti. So unaweza ukaliteka ile eneo kwa kuwa social media graphic design, yani una create social media post, una create social media flyers, una create some social media reels or reels cover au thumbnail covers kwa wale ambao ni YouTube content creator. Hizi zote zitakupa fursa na kazi zisizoisha. So ukadili na content creators, ukafanya kazi na client ambao ni wafanyabiashara, client ambao wanamiliki taasisi, client ambao wana kampuni mbalimbali kwa ajili ya kuwadesignia poster, banners, flyers ambazo wanaweza wakazitumia kuziposti kwenye social media zao na kugain visibility. Unaweza ukawa graphic designer ambaye umebase kwenye UI and UX, yani user experience and interface designer. Wewe kazi yako ni kudesign website and mobile apps, pia hata dashboards. Kwa unaweza ukajifunza tools mbalimbali like Figma and Adobe XD kwa ajili ya kuwadesignia watu mobile apps na website. Kwa unaweza ukawa web developer, mini web designer au mobile app designer. Ukiangalia kwa sasa websites au mobile apps ni teknolojia ambayo inakuwa kwa kasi sana na pia visibility yake mara nyingi inakuwa ni ya global ukitofautisha na hizi social media ambayo unakuwa unapata local client mara nyingi, lakini ukija kwenye website na kadhalika, obviously unakutana na watu tofauti tofauti kutoka maeneo tofauti tofauti ndani na nje ya nchi ambayo uliomo. So ni teknolojia ambayo inakuwa kwa kasi sana na kila mfanyabiashara, kila taasisi au kila kampuni wanatafuta sana hawa web developers and designers kwa ajili ya kuongeza brand visibility zao. Unaweza ukawa graphic designer ambaye umebase kwenye motion graphics and video editors au video animations. Sasa hivi ukiangalia kuna yale matangazo huwa yanaonyeshwa kwenye ma TV au tunakutana kwenye social media, unakuta sometimes yanakuwa yamewekewa voice over au hajawekewa voice over, unakuta maneno yana animate, yanatembea, yanapeperuka, yanatokea, yanajitokeza, video mbalimbali zina slide, zinapeperuka, ni somehow zina move. Kwa hizi ni kazi za hawa video animator na hili ni engo ya graphic design ambayo ina hela sana na bado inahitaji watu wengi, kwa sababu ni area ambayo inakuwa kwa kasi na kila mtu anahitaji kuonekana. Ukiangalia kwa sasa visual visibility kila mtu anahitaji kuonekana ili kutengeneza trust. Watu wanapenda sana vitu viwe katika visual way, either by photo or by videos. Kwa ni watu ambao wanahitajika sana na makampuni na wafanyabiashara kwa ajili ya kutengeneza videos ambazo zitatoa brief ya huduma wanazotoa au zitatoa brief kuhusiana na product wanazozitoa au event ambazo ziko mbele yao. Pia unaweza ukawa graphic designer ambao umebase kwenye packaging product designing na kuoffer printing services ndani yake. Ukiangalia sasa hivi wajasiriamali ni wengi sana wanakuwa watu wanatengeneza product zao. Sasa hivi kuna watu wanazalisha spices, kuna watu wanazalisha sabuni, kuna watu wanazalisha cookies and bites, cakes. Hao wote wanahitaji packaging materials ambazo zitasaidia kuongeza thamani kwenye product zao na vile vile kuipa ile product yao visibility, I mean brand yao ionekane na ijulikane. So packaging designer ni mtu ambaye anahitajika sana hasa pia ukiwa unaoffer na printing services. Hii printing services unaweza ukawa unaiofa mwenyewe direct kama umejikamilisha kimaterial au ukawa unafanya kazi na nearby offices, I mean nearby agency ambayo inafanya printing services. Unaweza ukawa graphic designer ambaye umebase kwenye brand identity design. Nikimaanisha kwamba hapa unakutana na wale watu ambao wamebobea sana kwenye logo designing, color palettes designing au kudevelop zile brand visuals kwa ajili ya kampuni au taasisi fulani. Kwa unaweza ukajikuta unafanya kazi na more than one company au more than one organizations ili kuwatengenezea ile brand identity yao. Let's say tutolee mifano like Vodacom. Pale kuna mtu alikaa chini au kuna timu ya watu ilikaa chini ikadesign logo ikaona this Color ya red au hii rangi nyekundu ndo rangi ambayo itakuwa imebeba brand nzima ya Vodacom. So ndio maana ukutana na matangazo ya Vodacom lazima ukute zile color palette zao zimetawala, red and white na kadhalika. Ukutana na matangazo ya Yas lazima ukute blue, njano, white. Kwao ni watu ambao wanadili na brand identity. Walikaa chini wakatafakari, wakadesign logo, wakadevelop color palette, wakadevelop brand visuals. Yani kuna design ukiziona kabisa unajua hizi design ni za watu fulani, hizi ni design za kampuni fulani, hizi design ni za biashara fulani. Fursa nyingine na kubwa ambayo unaipata ndani ya graphic design, hii yenyewe ni baada ya kujifunza, ushakuwa master au ushakuwa skilled kwenye eneo fulani la graphic design, unaweza ukaanza kuoffer teaching kwa watu ambao wanaanza kujifunza design na ukapata pesa, au ukaanza kuuza ebooks zako zinazohusiana na designing, ukaanza kuuza courses zako zinazohusiana na designing kwa ajili ya kunoa watu wengine nyuma au vijana wengine nyuma au mabinti na wanawake wengine nyuma waweze kujifunza graphic design. So kupitia selling ya hizo courses, selling of ebooks, kupitia teaching services, I mean teaching unaoitoa, let's say it's a business opportunity ambao unaitoa, unapata kipato, unatengeneza brand yako na watu wanakuamini. Kwa hiyo una play part zote, unaendelea kufanya kazi za client, pia unaendelea kuoffer teaching mbalimbali au content creation. Kwa hiyo kupitia subscribers, viewers unapata profit. Uzuri wa graphic design ni kwamba ni ujuzi ambao uko flexible, unakupa chances nyingi ndani yake. Kwamba hapo nimetaja opportunities ambazo unaweza ukazipata ndani ya graphics design. Kwa njia nyingine naweza nikasema kazi ambazo unaweza ukafanya ndani ya graphic design au careers ambazo zipo ndani ya graphic design. Either wewe ni video animator, wewe ni social media designer, wewe ni logo designer, vyovyote vile, wewe ni UI and UX designers. Hizi zote hazikulimit wewe ni wapi ufanye kazi. Kwa kuna yale mazingira ambayo graphic design inakuoffer. Unaweza ukawa unafanya kazi za graphic designing as an in-house designer. Nikisema in-house designer, wewe una work for a single company. Like let's say kuna kampuni kubwa ya tech ambayo unaifanyia kazi na wewe ndo upo behind every visual content ambazo zinazalishwa ndani ya hiyo kampuni. Kwa hiyo una work for a single company na faida zake unapata zile monthly salary, unatengeneza pia jina na title yako, unakuza portfolio na CV yako pia. Pia graphic design badala ya kufanya as in house kwamba ukadepend na single company, unaweza ukafanya as a freelancer kwamba una work na multiple clients, unachukua unapata local clients, a global clients, unafanya kazi zao kwa njia tofauti au namna tofauti, yani either it is a remote au katika eneo husika na kwa design yako, kwamba hauko limited na one company. Hakuna company ambayo imekuajiri kimkataba kwamba ufanye nao kazi ya kudumu. Kwa hiyo unakuwa wewe unafanya kazi tofauti tofauti na watu tofauti kokote ulipo na wakati wowote. So inakusaidia kupata kipato hata mara tatu au mara nne ya yule ambaye anafanya in house. It depends pia na client ambao unafanya nao kazi. Opportunity ya kufungua biashara. Yaani ukishakuwa graphic designer tayari wewe ni mfanya biashara. Let's say ukatengeneza brand yako ambayo inakutambulisha wewe. Let's say Woodprint, kama sisi tuna offer also graphic design services, tuna offer printing services. So unaweza ukasimama kama wewe ukatengeneza brand yako ambayo ni biashara yako wewe inayokutambulisha vitu ambavyo unadili navyo kwenye upande wa graphic design. Pia inakupa uhuru wa kufanya kazi na agencies mbalimbali, especially media houses au hizi publishing industries. Ni watu ambao wanamhitaji sana graphic designer katika kazi yao. So uzuri wa graphic designer, unaweza ukawa in house, unaweza ukawa freelancer, unaweza ukawork katika remote area bila hata kumfikia yule client wako, ukafanya kazi na ukapata pesa. Either uko Tanzania ukafanya kazi ya mtu yupo Kenya, upo Tanzania ukafanya kazi ya mtu yuko Rwanda. Ndio uzuri wa graphic design, haikulimit.
Thank you for watching.